Kufuatia sintofahamu iliyotokea siku chache zilizopita baina ya CEO wa klabu ya Simba Sport Club Barbara Gonzalez na msemaji wa klabu hiyo Bwana Haji Manara. Leo Julai 28, 2021, kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu hiyo imetoa taarifa kwa umma kuwa imeachana rasmi na aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo Bwana Haji Manara na nafasi yake kukaimiwa na ndugu Ezekieli Kamwaga. Kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu hiyo wa Simba Sport Club imetoa chapisho kwa umma linalosema kwamba taarifa kwa umma, klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekieli Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo wa utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inaushukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba Headquarters, na kwa kazi aliyoifanya klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sport Club Julai 28, 2021. Asante kwa kusikiliza Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ni lazima ubonyeze alama ya kengele inayotokea kisha usubscribe. Na maoni yako ni muhimu sana. Asante sana.